Somo andika, tamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Tamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye dereva. Roho Mtakatifu ndio chombo cha usafiri wetu. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya kushinda dhambi. Roho Mtakatifu ndiyo taratibu na ratiba ya mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu kuja kwako mpaka umpende. Kama hujampenda utakuwa unamsikia. Na ndio maana mko hapa, wengine ni watumishi, mnatumika, mna Roho Mtakatifu wa mazoea kwamba mchungaji asijue kama sijajazwa. Uhai wa wokovu wetu ni Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, wokovu wako ni kama chakula kisicho na chumvi. Utakuwa kila siku unaanguka dhambini. Utakuwa kila siku kuomba unaishia sekunde 2. Itakuwa kila siku huwezi kuja kanisani kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana nimesema tamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa akili zako na fahamu zako huwezi. Hakuna mtu anayejiweza mwenyewe. Unapokosea, unapomkosea Mungu, unapokuwa unachelewa ibadani, hufanyi mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu huwa anaenda anazimia. Yohana 14 ule mstari wa 16. Yesu anasema hivi, nami nitamuomba Baba ili awape msaidizi mwingine. Hapa anatembea tu na wanafunzi, bado hajaondoka. Kila anapofundisha anawaambia nitamuomba Baba, maana alijua hawa wamekwisha kuokoka, lakini nitamuomba Baba awaletee Roho Mtakatifu ili wakae naye milele. Anakuwaje Roho anazimika? Kwa sababu hawajamtamani huyo Roho. Lakini aliyewapa nyimbo anaweza kuwa ni Roho Mtakatifu, lakini hujampa nafasi ya kufurika, atoke kama chemchem ndani yako, ili tungo zako ziendane na majira na wakati, ili tungo zako ukiimba zifanye sisi tububujike, zifanye Roho Mtakatifu ajae, zifanye Roho atutie nguvu. Unafika sehemu mwimbaji unakuwa na mizaha, tutakuwa twendi pamoja, kwa sababu tutakwambia uimbe afu tukisimama kuhubiri yanakata. Kwa sababu yamkini ulitumia akili yako, yamkini alikutungia mtu. Kama unapenda basi mtamani huyo Roho Mtakatifu ili akawe mwalimu wako. Haleluya. Ndio maana nimekwambia hicho ni chombo cha usafiri. Ukikaa vibaya utaanguka. Utasikia mwimbaji fulani ameanguka, mwimbaji fulani ameamua kuachika, maana wakiimba kwa sababu ilikuwa ni kazi ya Lusifa. Itakuangusha kama Roho Mtakatifu hayupo. Naomba unisomee Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo Roho ambaye Baba atamleta kwenu leo, huyo atawafundisha, huyo atakufundisha na atakupeleka kule Baba anakotaka. Usiangalie tu waimbaji wanaimba kwenye TV na we machozi yanatoka. Walitulia wakamuomba Roho Mtakatifu, wakamwambia Baba, umesema Roho Mtakatifu atanifundisha, atanipeleka, nipe huyo Roho Mtakatifu. Leo umepata nafasi ya kusikia neno la Roho Mtakatifu. Najua umefundishwa siku zote kwa namna yoyote ambayo Roho alitaka, lakini nakwambia leo usitoke kwenye mlango ule bila kumpata Roho Mtakatifu. Nikwambie Roho Mtakatifu huwa yupo kila sehemu. Roho Mtakatifu akikutaka wewe, hata shambani atafurika. Hata wakati unaweka mbegu zako, ukimwambia Isaya moja mia moja sitini moja, kimwili kabisa, Roho Mtakatifu atakupa. Hata watu wanaweza wakasema huyu ana uchawi, haiwezekani mahindi yake ni mazuri kuliko mengine. Ujue Roho Mtakatifu yuko kazini. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia sisi imani yetu ikue. Unaweza ukaona kama ni wazo lako, lakini nakwambia hakunaga mwanadamu mwenye mawazo ya kuomba. Mpaka unasema niombe kwa ajili ya shamba langu, niombe kwa ajili ya watoto wangu. Ujue Roho Mtakatifu anakufundisha. Na hii ni agizo la Yesu Kristo. Wako watu wana wa Mungu kabla hajajazwa Roho Mtakatifu, alivyookoka tu yamkini aliombewa siku moja, Roho akajaa, hajafurika bado, mtu anataka atoke aende akafanye kazi ya Mungu. Utakuwa peke yako. Hakikisha unafurika, hakikisha mchungaji wako kweli amekuamini, unaweza kuchunga, unaweza kufanya kazi ya Mungu. Hakikisha umekamilika. Vijana wengi sasa hivi kila mmoja anasema mbona mimi sijaambiwa, mbona mimi, yamkini hata hapa mmesema mbona mimi baba hajaniona. Wamejaa Roho Mtakatifu, wakampenda mchungaji wao, wakafanya mapenzi ya Mungu. Kila walichoambiwa wamekuwa na kiherehere kama Petro. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, subiri, subiri mama.
Kijana, subiri. Roho atajaa ndani yako, Roho ataflow ndani yako, Roho atakufundisha yote, Roho atakutembeza, Roho atafanya ukubarike. Roho wa Mungu ndio analeta kibali. Ukiona umepata kibali kwa mchungaji, amekwambia chukua Biblia, simama hapo hubiri, ujue Roho anapanda viwango. Roho huwezi kujipimia kama unavyojipimiaga maji kunywa kikombe kimoja. Hata hivyo kuna siku nyingine unasikia kiu zaidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tuhakikishe anajaa kiasi kwamba hata nikitembea njiani watu wanakupisha. Watu wenyewe waseme we ni mtumishi wa Mungu wewe, kabla wewe hujawaambia. Lakini unaimba wimbo, tunaabudu, tunalia, unatoka kumbe sikio umetuigizia. Huyu ndio yule. Mtanisamee waimbaji, mashemasi wa kanisa, mtanisamee. Msiwazambishe watu kanisani. Takeni sana ujazo wa Roho Mtakatifu ili mtembee katika viwango vya kimungu, ili msimame na mchungaji wenu, kwa sababu huko nje wanamsema vibaya. Wewe ndio unatakiwa kuwa mlinzi, useme hapana, sio kweli, hilo jambo sio sahihi, mtumishi wetu yuko vizuri. Unakuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini, we mzee wa kanisa na shemasi, tamani ujazo wa Roho Mtakatifu ili ujue jinsi gani ya kumtunza mchungaji wako, sio kwa kumpa shati tu. Mtunze kwa maneno mabaya mtaani. Kama unachangia hoja hujajazwa, ukinena hapa unatudanganya. Hizo ni lugha za mashetani. Haleluya. Tunatamani kuona wana Betheli wakijazwa Roho Mtakatifu, wakitembea katika viwango vya kimungu, wakinena habari za Yesu bila hofu wala mashaka, wakitembea na Mungu, wakimuona Mungu, wakimsikia akisema. Ndio maana Yesu alipaa mbinguni, alijua hatatuacha yatima. Tusiwe na sababu ya kusema hakutembea na, alitembea na mitume, hajatembea na sisi. Angetembea na sisi tungekuwa watu fulani. Sikiliza, Yuda alitembea na Yesu. Lakini mara ngapi umewasaliti wa mama wenzio kanisani? Mara ngapi umemsema shemasi ana kielele? Mara ngapi mmewasema wazee wa kanisa? Lakini wewe unajiona ni zaidi kuliko mwingine. Ngoja nikwambie, Mungu anatubariki kwa sababu kwa ngazi tulizopangwa, haijalishi ana miaka michache kuliko ya kwako. Ukijazwa Roho Mtakatifu utavijua viwango vya kimungu, utajua heshima ya Mungu. Hakuna umri, hakuna kiwango cha miaka, lakini Roho Mtakatifu atakwambia muheshimu kwa sababu huyu ana mafuta mengine. Haijalishi umeokoka miaka mingapi, tamani ujazo wa Roho Mtakatifu tu. Huo utakufanya wewe usiwe na dhambi. Huo utakukumbusha wewe kumtolea Mungu. Utakukumbusha kwamba umepata hii pesa, toa zaka, usimuibie Bwana. Tazama unasema hivi sio vizuri. Nazo zikumbuka na zisizozikumbuka, hapana. Sema Roho Mtakatifu nisaidie, mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Ukianza ninazozikumbuka na nisizozikumbuka unajifanyisha, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atasema dhambi ile na dhambi ile ile ni dhambi. Kuna wakati mmeona hamuonekani, mmepeleka biashara mikoa mingine, mmefika kule mkaanza mambo ya ajabu, kwa sababu wale wanaokujua hawajakuona. Roho Mtakatifu uko naye. Ukija kanisani unaanza tata tokote ramase ripo, oh, unaanza oh, Mungu nisaidie. Hufiki, huwezi kuogelea kwenye matope, huwezi. Huko anaweza kambale tu, huwezi. Roho Mtakatifu anataka ukitulia na yeye kila wakati atasema na wewe, hapa unataka kuanguka, muone huyu binti anakusogelea, yuko karibu kukuangusha. Muone huyu kaka anakusogelea, yuko karibu kukuangusha. Huna sababu ya kusema neno lolote. Utasema ee Roho wa Mungu nisaidie, nilinde, nitunze. Utatafuta neno, utasoma, utasema shindwa shetani. Matendo 1 ule mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu. Leo tuna nguvu. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kushuhudia. Roho Mtakatifu ndio nguvu na ujasiri wa kunena siri za Mungu. Roho Mtakatifu ndio tembea yetu. Roho Mtakatifu ndio anatuhuisha. Roho Mtakatifu ndio anatupa amani. Roho Mtakatifu ndio anasema inawezekana. Lakini pasipo Roho Mtakatifu peke yako huwezi. Horamasi. Rikobo, naomba unisome Matendo 2 ule mstari wa kwanza na wa 4. Alafu utaruka utaenda 14, lakini soma wa kwanza na wa 4 kwanza. Yako hakuna nguvu. Leo tutajaa, tutafurika. Unataka hutaki, upepo uvumako utajua wenyewe. Tumemwagiwa Roho Mtakatifu. Anasema hata watoto wenu watatabiri, si ndio? Mungu amefika kumwaga Roho Mtakatifu. Utasema hii ni zamani. Nakwambia hata leo yupo. Tunatembea naye maana tumepata ramani. Roho Mtakatifu.
Akikaa ndani yako utakwenda popote, maana atakupa ujasiri. Watoto watajazwa Roho Mtakatifu. Si imesema Biblia, wake kwa waume. Kwa nini mwingine asisimame kuhutubu eti kwa sababu ni mwanamke? Nimejazwa Roho, mimi sina neno lolote zaidi ya yule Roho anayekaa ndani yangu. Ndio huyo anayeleta ujumbe leo. Anataka na wewe ujazwe ili upate nguvu, upate na ujasiri wa kwenda hata mbali, hata nje ya nchi ya Tanzania utakwenda kuhubiri, kwa sababu yuko Roho aliyejaa ndani yako. Wengine kwa sababu ya wadhifa wao na maisha yao, wengine kwa sababu wana pesa wanaona kunena kwa lugha ni ushamba. Ngoja nikwambie, ukiona amejaa usimwache, mshikilie mpaka kieleweke. Kazi ya Roho ni kuvivuta vilivyo mbali, kuvisogeza karibu. Kazi ya Roho ni kukupa maarifa nini ufanye upate. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa mbinu za utafutaji. Na akifungua Roho Mtakatifu ndani yako unajua, nikwambie, ukijazwa lugha inabadilika, haitakuwa ya siku zote. Ikijazwa utapenya. Aliyoko Ulaya unaweza kumwombea akapona, kwa sababu huyo Roho anakwenda kama upepo. Roho Mtakatifu sio wa kuchezewa. Roho Mtakatifu wala sio wa kumkufuru. Akitaka kufanya midomo yako itetemeke, acha itetemeke. Akisema fungua kinywa, piga kelele, piga. Maana atakavyokuja kwa huyu sio kwa huyu. Tutabatiza kwa Roho. Ndio utabatizwa kwenye maji mengi. Lakini ujazo wa Roho Mtakatifu haukuhitaji wewe uliookoka jana kwamba mpaka ukabatizwe. Sasa hivi ukiamini na ukamtamani unajaa. Haleluya. Naomba unisomee Matendo 2:38 na 39. Umeokoka ndio, lakini kuna jambo umelifanya asubuhi, kuna jambo ulifanya jana, kuna jambo umelifanya dakika 5 hapa hapa. Kile kitendo cha kuwaza tu unamkumbuka mpenzi, umewaza, umekumbuka umeiba hela. Wamama mnachomoa hela kwenye suruali za ume zenu, sijui umechukua kitu kisicho chako, umefanya kitu chochote kinyume na mapenzi yako. Tubuni. Hapo ulipokaa mimi napoendelea utubu. Usipojazwa Roho Mtakatifu maana yake hujatubu. Ukitubu lazima ufurike. Haleluya. Ndio maana Mtume Paulo alisema tubuni. Lakini Roho Mtakatifu anaangalia nia ya ndani. Roho Mtakatifu rudi na kuomba, unambembeleza, na kuomba ukae ndani yangu, na kuomba utembee na mimi, na kuomba usiache mguu wangu usogezwe, na kuomba usiniache hata hatua moja, tembea na mimi. Sikiliza, mwambie Roho Mtakatifu, kesho ni Jumapili na kwenda kanisani. Roho Mtakatifu niandae, kile kitakachosemwa kiwe sehemu ya majibu ya maswali yangu. Ninavyoumwa, ninavyopitia shida hii, ninavyokosa pesa, ninavyolala njaa, Roho Mtakatifu wewe ndiye msaada wangu. Ninakwenda kanisani kuna majibu, sio ninakwenda kanisani watu wanione. Kwa nini unapoambiwa kulinena neno unasema hapana, mimi sitakuwepo? Wengine mnapangwaga na wachungaji mnakimbia, hamji siku hiyo. Roho Mtakatifu ni tatizo kwako. Yaani hata waliposikia tu neno la Mungu mahali pale pakatikiswa, kwa sababu wale waliojazwa siku ya Pentekoste walifanya watu wote wajue, kwa sababu Petro aliwaambia. Si tumesoma hapo? Petro aliwaambia kwamba sisi tuna neno, tumejawa na Roho wa Mungu, ndio sababu tulikuwa tunanena, sisi hatujalewa. Na hata sasa kuanzia leo hamtaacha kushuhudia, kwa sababu mmesikia kazi za Roho Mtakatifu. Naomba unisomee Matendo 10 ile 44 mpaka 47. Mwambie tu Roho Mtakatifu niwezeshe, nimesikia neno lako ambalo ni amina na kweli, wala si neno la mchungaji Glory, lipo katika Biblia. Waliposikia walinena. Kwani sisi leo tuna nini? Natamani kunena kwa lugha, natamani kunena kwa lugha za wanadamu na za malaika. Saa hizi tunahitaji lugha za malaika, maana tunataka lugha za wanadamu, tunajua kila tutakakoenda siku hizi zinasomewa, lakini lugha za malaika, ili nijue huyu ana shida gani, ili niweze kumsaidia mwenzangu, ili nitakaponena kwa lugha mtu mmoja apate majibu yake. Ramasi. Ikawa alipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyowashukia, kama alivyotushukia sisi mwanzo. Matendo 11 mstari mmoja wa 15. Kwa nini nimelirudia? Ili msiseme nasema mimi tu, likisema kwenye Biblia mtajua. Ikawa mnavyosikia sasa habari za Roho Mtakatifu, mnapaswa kujawa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kipengele cha mwisho. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu ya Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Roho Mtakatifu Anaingia kwako kwa kumpenda na kuamini na kusikia. Roho Mtakatifu anaingia kwako kwa kuwekewa mikono na mitume wako au wachungaji. Haleluya. Huu ni wakati ambapo Roho Mtakatifu ashuke ndani yetu. Roho Mtakatifu alishuka kwa kuwa walisikia.